Mbeya mwaka 2019.
Tumekaribia nyumbani.
Tumekaribia nyumbani.
Mbeya 2019.
Tuendelee kubarikiwa na programu ambazo zinaendelea kurindima mahali hapa katika kanisa hili la Ikulu. Tunabarikiwa sana na vipindi hivi vya ndoa na familia, bila shaka kupitia somo ambalo limetoka kupitia mchungaji wetu Ndigani Ngondo, wewe ambaye unatufuatilia kutokea kituoni, lakini kupitia redio Rock FM 96.9, bila shaka umebarikiwa sana na namna gani utaishi sasa kwa kuwaheshimu hawa wazazi. Ndiyo Joel.
Kutoka vituoni tunaendelea kupokea taarifa kadha wa kadha na tunaendelea kuwashukuru kwa ushirikiano huu ambao mnatupa. Kumbuka unaweza kuendelea kutuma na kutoa taarifa mbalimbali kuhusu maendeleo ya kituo chako, lakini pia watu ambao wanaendelea kujitoa kwa ajili ya ubatizo kupitia namba ya simu 0620.
56 58 37.
Bila shaka unaiona hapo kwenye skrini yako ewe ndugu mtazamaji, lakini wewe ndugu msikilizaji, tunaomba kurudia kwa hisani yako 0620.
56 58 37.
Na hiyo ndio namba ambayo utaitumia kwa ajili ya kututumia taarifa. Tunaendelea kupokea taarifa kutoka vituo mbalimbali na tumepata taarifa kutoka kwenye kituo kimoja, kituo cha nyumba, sio kituo cha nyumbani, kituo cha nyumba Same Kilimanjaro. Rose Ruben anasema kuna watu 6 akiwemo Muislamu mmoja. Rafiki yetu huyu naye pia anashiriki katika mikutano hii. Bila kusahau mtu mwingine anasema mbarikiwe sana viongozi kwa muziki mzuri usio na mdundo. Mungu akubariki wewe mtu wa Mungu ambaye kimsingi hujatuambia kuwa unatoka wapi, lakini endelea kubarikiwa basi na muziki huu wa mbingu.
Barikiwa. Amina.
Moja kwa moja ninaenda tena Bagudu SDA Church kule Busega. Wao wanasema watu 5 tayari wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Hii ni habari njema, lakini pia tunakwenda mtaa wa Mabatini. Mungu awabariki sana. Kanisa la Bugando, Paul Muyabi anasema kuna watu 10 wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Kumbuka unaweza kuendelea kututumia taarifa hizi kupitia namba ambayo tumeitaja hapo na kama unavyoendelea kuiona.
Tunao watu wengine ambao bila shaka mnaendelea kutufuatilia na tunapata taarifa zenu. Kuna huyu ndugu Mgala kutokea kule Njombe anasema kwamba wanatupata kwa uzuri, mbarikiwe mahali hapo. Lakini kituo cha Maduhu Emmanuel kule Mbogwe anasema wanaendelea kutufuatilia, bila kusahau kituo cha nyumbani mtaa wa Mseki, Suleimani Bahati, Paul Andrew na Werema Nyamhanga wanasema wameanzisha kituo, mbarikiwe sana kwa umoja huo. Lakini Gilgali Njombe kule wanasema watu zaidi ya 380 wanatupata kwa uzuri, mbarikiwe hapo Gilgali Njombe. Lakini uwanja wa Mbuzi Nyamanoro Mwanza wanasema wanaendelea kuhudhuria na wanabarikiwa.
Amina. Tunaingia sasa kwa hotuba kuu. Kumbuka somo la leo linasema karama ya kunena kwa lugha. Karama ya kunena kwa lugha. Unamjuaje aliye na karama ya kunena kwa lugha? Kunena kwa lugha ni nini? Tafadhali jiandae, andaa Biblia yako. Bila shaka tutaingia sana kujifunza kutokea katika neno la Mungu kwa habari ya karama ya kunena na lugha. Andaa daftari lako, andaa notebook yako kwa ajili ya kubarikiwa. Na tunapoendelea, kumbuka tutaimba wimbo mkuu wa mkutano, tumekaribia nyumbani, lakini kabla ya hapo atakuja mchungaji,
Mchungaji Oto kwa ajili ya kutusomea fungu kuu kutoka maandiko matakatifu, lakini pia na kutubariki na ombi la ufunguzi tunapoanza hotuba kuu.
na baada ya hapo sote tutaungana kwa ajili ya kuimba wimbo wetu mkuu wa mkutano. Tafadhali barikiwa unapokuwa tayari kwa ajili ya program hii. Karibu sana.
Amina.
Nyumbani kwa mwaka 2019 Mbeya. Nitumie fursa hii ya pekee kuwaalika tena jioni hii ya leo katika fungu letu kuu la maandiko matakatifu linalotuongoza katika mikutano hii ya mwaka 2019. Na fungu letu kuu linapatikana kitabu cha Wafilipi sura ya 3, Wafilipi sura ya 3 fungu lile la 20 na 21. Ni mahali panaposema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Mungu abariki maandiko matakatifu katika jina lake Yesu, amen. Niwaalike mahali popote mlipo, tusimame tunapopata ombi la kumkaribisha mhudumu kwa ajili ya ibada ya jioni hii ya leo. Tufunge macho yetu tupate kuomba. Baba yetu na rafiki yetu mwema, asante sana kwa mikutano hii tena. Umekuwa ukinena nasi kila siku kupitia mtumishi wako katika maneno haya ya uzima katika mkutano huu. Jioni hii ya leo tena tunakualika ukawe pamoja nasi, kuwa pamoja na msikilizaji, kuwa pamoja na mtazamaji mahali fulani, ukambariki katika somo hili la jioni ya leo linalokuja kwake tena. Mpatie jambo atakalojifunza kwa ajili ya uzima wake wa milele, lakini zaidi msaidie kufanya maamuzi kuchagua uzima wa milele na kukuchagua wewe Mungu unayeishi milele. Sante maana utambariki mchungaji anapopanda, mchungaji Kenani Abrahamu wa Somola, mwekee maneno yako ya uzima kinywani mwake, akanene nasi tukabarikiwe. Asante maana utatamalaki katika ibada hii jioni hii ya leo, maana tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu, amen.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Salamu aleikum. Mwanakondoo ameshinda. Karibuni kwenye mikutano ya Tumekaribia Nyumbani katika saa hii ya jioni. Jana tulikuwa na somo lingine la pekee kwamba msamaha kwa ajili ya dhambi, na kwamba Mungu yuko tayari kutusamehe dhambi zetu alimradi tu tumekwenda kuziungama kwake, na kwamba hapa duniani hajakaimisha, hajamweka mtu yeyote hapa duniani kumwakilisha kupokea dhambi za watu na kuziondoa. Hajafanya hicho, ni yeye mwenyewe, na amekataa. Amesema hivi katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9, anasema hivi: msimwite mtu baba duniani, maana mnaye baba yenu wa mbinguni. Hapa duniani hakuna baba mtakatifu, hayuko. Hayuko. Baba mtakatifu ni mmoja tu wa mbinguni. Kama mtu anasema kwamba mimi ni baba mtakatifu, hiyo tatizo la dunia tu hilo. Mbinguni hawamtambui, wanamtambua Mungu Baba peke yake ndio mtakatifu. Kwa hiyo nenda kwa Mungu wa mbinguni ukakiri makosa yako, sio kwa mwanadamu mwenzako. Biblia imekataa. Kwa hiyo ukienda kusema kwamba oh, baba si baba mchungaji Mwasomola, baba askofu Mwasomola, una matatizo. Mimi niite tu mchungaji Mwasomola, imeishia hapo. Ukitaka sana hata unaweza kusema mwinjilisti Mwasomola, sawa sawa tu. Nini ni sawa. Sasa maneno haya hapa, baba mchungaji wewe, baba askofu wewe, halafu unakuja kupiga magoti we, mimi usikajaribu. Tunapiga magoti mbele za Mungu peke yake, sio zaidi ya hapo. Leo tunaendelea na somo la pekee. Ndugu msikilizaji na mtazamaji uliyeko huko Geita, uliyeko huko kuna Beatrice. Mwalimu Beatrice ni mwalimu wa chuo cha nursing Geita, na ana kituo hapo, na naamini wapo hapo sasa wanasikiliza. Sasa Mungu awabariki sana wanafunzi, wafaulu mitihani yao, na pia waende mfahamu Mungu wa mbinguni, wabatizwe, wawe tayari kuingia mbinguni. Maana hata kama una madigrii mangapi duniani, kama humfahamu Mungu wewe ni bure, hamna kitu. Kwa hiyo tunawaombea hao wanafunzi wa nursing kule Geita Nursing School, na watu wa Bariadi, watu wa Songea, watu wa Mavanga, watu wa Tabora, watu wa Kigoma, watu wa Mpanda, watu wa Rukwa, sehemu za Miyunga pale, na sehemu zingine ambazo siwezi kuzitaja, vituo vyote 500 sio rahisi. Sema Mungu aweze kuwabariki kumuliko. Karibuni kwa mikutano hii ya jioni ya leo. Na leo somo letu, mada ya leo ni karama ya kunena kwa lugha. Wangapi wamewahi kunena kwa lugha hapa? Mkono juu. Nyosha mkono walionena kwa lugha. Kumbe tuko wako wengi. Mimi bahati mbaya sijanena kwa lugha, sikuipata karama ya kunena kwa lugha, ila naweza kuongea Kinyakyusa, naongea. Naweza kuongea Kiswahili, naongea. Naweza kuongea Kiingereza hata kama ni broken, lakini naongea, wananielewa, wazungu wananielewa tu. Naweza kusoma Kiebrania na kisoma. Naweza kusoma Kiyunani na kisoma Kiyunani na kisoma kwa kujifunza. Lakini ile karama ambayo mtu umekwenda mahali pa ugeni kabisa, hujui lugha hiyo, alafu unaanza kuongea na watu wanaelewa kabisa. Wangapi sasa nilikwenda kabisa mahali ambapo kwa kweli lugha ya pale siifahamu kabisa, lakini niliposimama Mungu akanijalia nikazungumza maneno kwa lugha yao na wakaelewa kabisa. Mkono juu. Kumbe mlijifunza kama mimi. Basi kama nikuongea kwa lugha mimi naongea na mimi pia vile vile, maana Kiingereza sinaongea bwana, na Kinyakyusa naongea tu, na Kindali nao naongea tu, shikomanikite wananielewa. Wananielewa. Kwa hiyo hakuna nini? Hakuna shida. Na Kihehe naongea hivyo kwa tuibawa tuna mafaila wananielewa, wananielewa. Hakuna shida. Karama ya kunena kwa lugha. Hapo Awali zamani Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Eden, walikuwa na lugha moja. Walikuwa wanaongea lugha moja tu. Sasa kwamba ni lugha ya mbinguni mimi sijui, lakini najua kwamba hiyo lugha hii ilikutumika, yani Mungu anaongea hiyo hiyo wanaelewa, malaika wanaongea hiyo wanaelewa, Adamu anaongea hiyo wanaelewa, lugha moja tu. Na kama hawa wazazi wetu wa kwanza wasingalitenda dhambi, leo hii tungekuwa na lugha moja dunia nzima yote, tunge lugha moja. Lakini sasa tatizo likatokea kwamba mwanadamu alipotenda dhambi, right, mwanadamu alipotenda dhambi mambo yakaharibika. Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, anasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Kumbuka Adam alipotoka katika bustani ile ya Eden, alipofukuzwa kwa sababu ya dhambi ile, akatoka na lugha yake hiyo hiyo, na anazaa watoto wanaongea lugha moja hiyo hiyo, wakaongea lugha hiyo hiyo, wakajifunza dhambi kwa lugha hiyo hiyo, wakajifunza kwa lugha hiyo hiyo, wakaendelea. Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja, hata baada ya gharika, baada ya watu mabilioni kuuawa kwa maji, bado walikuwa na lugha moja. Biblia inasema kwamba nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Maana Mungu aliagiza kwamba watu watawanyike katika uso wa nchi yote, kila kona watu waende huko. Wao wakasema, na ilikuwa ni baada ya gharika sasa, wakasema kwamba hapana, mpango wa kutawanyika huu, sisi tunataka tukae mahali pamoja, tuwe na mji mmoja. Unajua miji hii sio mpango wa Mungu kwamba kuna jiji la Mbeya, jiji la Mwanza, jiji la London, jiji la New York. Sio mpango wa Mungu. Mungu asema kwamba watu watawanyika. Sasa hivi kuna shida. Watu wanasongamana hapa mpaka hata wengine wanapelekana mahakamani kushtakiana. Ukienda Chunya kuna mapoli, ukienda Songea kuna mapoli. Kwani usiende kule Songea? Inakuza, kwa nini usiende Songea kukaanzisha na wewe eneo la kwako? Mpaka unang'ang'ania hapa. Wanajenga vijumba, mwingine kiko hapa, mwingine kiko hapa. Umekaa mezani hapa unakula na kadisha kwako hapa, mwenzako yuko pale anaoga. Sasa mambo gani haya sasa haya? Mpango wa Mungu si kwamba watu wakae mjini, kwamba watawanyika kwenye uso wa nchi, lakini watu wanataka wakae pamoja. Na kwenye miji kuna maovu, na ni kazi ngumu kweli kulea watoto mjini. Je, ni kweli au si kweli? Kulea watoto mjini ni kazi ngumu kuliko ungelea kule polisi Songea, kule ni rahisi angalau. Maovu yako, shetani yuko, lakini hapa mashetani yaliyopo hapa na yanajua kufundisha. Yanafundisha mtoto akija nyumbani kwako na wewe unachanganyikiwa, unasema huyu mtoto si ameharibiwa na ni mjini hapa. Ni mjini. Miaka 12 hapa, usifikiri ni mdogo hapa. Miaka 6 anaingia kwenye uasherati tu, miaka 6 yumo mjini. Lakini kijijini Mungu asema msikae mjini, mtawanyike. Sasa waheshimiwa akasema no, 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 no. Hatuwezi kutawanyika sisi, tujenge hapa. Tujiwekee jina letu hapa. Akasema hivi, tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mwanadamu baada ya dhambi kazi yake ni kwenda kinyume na Mungu tu. Kwenda kinyume na Mungu tu, kama ilivyo leo hii. Mungu anasema hivi, wanadamu hivi. Mungu anasema hivi, wanadamu hivi. Anasema hivi, kinyume cha Mungu tu. Biblia inasema kwamba Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanaoanza kuyafanya. Wala sasa Hawatazuiliwa neno wanaokusudia kulifanya. Watu wa lugha moja wakielewana kufanya neno wanalifanya. Wanalifanya na watafanikiwa. Anasema haya, na tushuke huko tukawachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka katika uso, waende usoni pa nchi yote. Wakaacha kuujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Ndio njia alitumia hiyo tu. Walijenga mnara umekwenda juu kabisa. Sasa watafanikiwa, wakasema kwa ikija gharika tena sisi tutakuwa salama huko juu huko. Na walianza kuishi kwenye apartment zingine ambazo zimekabilika, wanaishi wakasema tutaona sasa kama kweli gharika ikija itatuchukua, tutaona. Akasema kumbe ndio taratibu. Mungu akaangalia. Huwezi kwenda kwenye na Mungu kumweza. Humwezi Mungu. Humwezi. Unaweza kupanga mambo ya kwako, lakini yeye humwezi, mwanadamu humwezi. Teremka tu akachafua lugha. Jamani, tafadhali leteni matofali hapo chini. Tunataka maisha huku. Wanapandisha maji. Jamani, sasa imekuwaje tena? Na kulitokea bloodshed. Walipigana kabisa pale. Si tumeagiza hiki, wewe unaleta hiki hapa. Sasa leteni chakula bwana. Tunahitaji sasa mahindi ya kuchoma. Tafadhali sana. Pelekea mkate wa ngano. Sasa wakasema hiki ni kitu gani hiki? Sasa wakaanza sasa kutawanyika kwa kadi wanavyoelewana. Hawa mwenzake akiongea wanaelewana, wanakwenda huku, hawa wanakwenda huku, hawa wanakwenda kwa kadri ya vile walivyoelewana. Kama mwenzako anaongea humuelewi, sasa mwe tubuka kuna bebe. Ah, kumbe ni huku, ni huku, ni huku, ni huku. Kwa hiyo be tubitage. Sasa kumbe ni huyu mwenzangu, tubitage huko. Yego waongelamo kutiki kwa ulimuhanga. Kumbe ni mwenzangu, ni yule pale. Wakatawanyika katika uso wa nchi. Lugha ikachafuka. Baada ya lugha moja sasa zikawa lugha nyingi. Sasa imeendelea hivyo. Lakini tunaona kitu kingine cha pekee. Mungu pia akaleta karama ya kunena kwa lugha. Siku ile ya Pentekoste, siku ile ya 50 ile baada ya Yesu Kristo kufufuka na kupaa kwenda saba kwenda mbinguni, Biblia inasema kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste, hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu aliposhuka, wanafunzi wapokea Roho Mtakatifu. Kilichotokea nini? Kwamba juu ya kichwa cha kila mmoja kulikuwa na mwenge unawaka kabisa hivi, mwenge unawaka hivi. Sasa kila mmoja anaona mwenzake sasa, kumbe mwenzangu ni bora kuliko mimi, mbona ana mwenge? Na yule sasa, mbona ana mwenge? Kwa kawaida watu ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu huwa wanaona mazuri ya wenzao, lakini wale ambao wanaongozwa na roho wa Ibilisi hawaoni mazuri ya wenzao. Kila wakati ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya tu. Sasa wenyewe walipoona sasa kwamba mwenzangu naona ni bora kuliko mimi, ni bora kuliko mimi, na Roho Mtakatifu akawajalia kunena kwa lugha nyingine zingine kabisa, yani akawapa kile kipawa kuzungumza. Mimi ni Mnyakyusa typical, lakini pia ningeweza kuongea siku hiyo lugha nyingine kabisa na watu wakanielewa wa lugha hiyo. Na ndivyo kwa hivyo Biblia inasema kwamba na walikuwako Yerusalemu.